Bwana asifiwe watu wa Mungu. Leo ni siku nyingine nzuri, tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye miaka kama miwili iliyopita tulikuja hapa Kahama na tukafanya ushuhuda kwake. Kipindi hiko alikuwa anaitwa Mchungaji Kagoma, lakini sasa jina limebadilika kwa maana ya amepanda cheo, amekuwa ni makamu askofu. Kwa hiyo nikukaribishe sana, tuko naye hapa tuzungumze naye kidogo. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, mtumishi wa Mungu, habari za leo, za siku, nafurahi kukuona.
Nzuri kabisa. Salama kabisa. Amina. Jitambulishe vizuri, labda maana kuna watu wengine wapya leo wanakuona hawajaona ule ushuhuda.
Basi hamna shida kabisa, ndio mara ya kwanza kabisa. Naitwa Kagoma John Kasagamba, mchungaji wa kanisa la FPCT Galilaya. Sasa nimepanda nafasi, ni makamu askofu wa jimbo la Kahama. Ninao sababu ya kusema na wewe kwa yale ambayo Mungu amenitendea. Ninajua wako mnaokumbuka ushuhuda wangu, nilizungumza namna ambavyo Mungu alinileta duniani, lakini baadaye nikapitia kuwa katika familia ya waabudu mizimu, waganga kienyeji ndo familia yetu sisi, majini ndo jirani zetu au ndugu zetu, walikuwa hivyo. Lakini baadaye Mungu akanitoa huko akanileta kwake kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nimeshuhudia kwa mapana kwamba Yesu wakati ananiita nilikutana na ndoto za ajabu. Naota nachukuliwa kwenda jehanamu, lakini baadaye naulizwa swali, je, utaokoka? Najibu ndiyo, nitaokoka. Nikimaliza niko kitandani. Lakini baada ya maisha hayo kuokoka, nikashuhudia nilifanya kazi ya kuwa dereva. Nimepita kati kati ya majambazi si zaidi ya mara 4. Wengine nakuta wamemaliza tukio, wengine ninapita nafanya tukio. Katika Kristo Yesu kuna usalama wa hali ya juu. Mpendwa, nazungumza na wewe nikitaka nikutie moyo. Kuna watu mnapitia changamoto za ajabu sana katika huduma ambazo sasa nafanya hapa Kahama, mkoa wa Shinyanga, nchi ya Tanzania. Ninafanya kazi za kufungua watu wasiozaa hapa wamepata watoto, wenye kansa wamefunguliwa wengi sana, sina idadi nao. Lakini nimefika mahali nimeomba Mungu amefufua watu ambao wamekufa wawili, na uzuri wanaishi. Binti mmoja anaitwa Salome Saguda, yupo hapa Kahama, ukija na kupeleka unamuona, si ushuhuda wa kutengenezwa. Yuko mwingine anaitwa Burugu, huyu ndiye sijui alipo, aliondoka hapa akaenda kuuza ngozi Mwanza. Ushuhuda wake uko hapa kanisani. Mpendwa, tangu nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, mimi sijawahi kuona hasara. Sasa nataka nikushirikishe kila ambacho Mungu anasema niseme na wewe. Inawezekana unapitia ndoto za ajabu, unaota uko baharini, unaota unakula vyakula, unakimbizwa na wanyama, unaota unafanya mapenzi. Hakuna ndoto mtu aliwahi kuota akawa na uwezo wa kuikumbuka ikamshtua isiwe na tukio. Nimefungua watu. Inasikitisha, mama mmoja nikiwa nahubiri redioni amenisikia, kanipigia simu. Yule mama alipokuja kwangu kaniambia, mchungaji, nimekuja kwako, nimekuwa naota ndoto nafanya mapenzi na kaka yangu aliyekufa na ukimwi. Lakini baada ya kufanya mapenzi na kaka yangu aliyekufa na ukimwi, ndani ya muda mchache kama miezi miwili mitatu, nikapata kuugua. Nilipoenda kupima nikakutwa na mimi nina ukimwi. Mchungaji, niambie, ndoto inawezaje kuleta ukimwi? Nikamwambia ndoto ni live ya kesho. Unapoota kitu unachokikumbuka wewe, kile kitu kitatokea. Kitatokea kabisa. Kwa sababu magonjwa mengi tulionayo katika ulimwengu huu wa mwili yametengenezwa kutoka ulimwengu wa roho. Magonjwa ni roho. Ndio maana tunapoomba watu wanafunguka. Unakumbuka mtu mmoja alikuwa na goita kwenye hekalu moja pale Yerusalemu.
Yesu akaenda akaweka mkono juu ya mgongo wake, ile goita ikaisha. Unajifunza ni nini? Magonjwa sio maumbile, sio vitu Mungu ameumba, hapana. Magonjwa ni roho, ni uonevu. Hivyo nimefungua watu wa ajabu ambao hapa Kahama kija ni ushuhuda. Sasa nimeamua kuweka mambo yangu hadharani kwa sababu niko kwenye mtandao, niko kwenye media. Inawezekana ukawa uko Marekani, Ufaransa, Uingereza, China, ukawa unajua lugha hii inayotumia ya Kiswahili, unaweza kuwasiliana na mimi nikakuombea. Nakumbuka yuko rafiki yangu yuko Marekani, ni Mkongomani, anaitwa Ekombe. Alikuwa na kesi ngumu sana. Alikuwa anaendesha gari amelewa, akafanya tukio, akakamatwa. Lakini pia alikuwa na magonjwa ya miguu. Tukaanza kuwasiliana naye, tukaomba naye. Ninashukuru Mungu napozungumza, kama ananisikia, anakiri wazi ushuhuda huo ni kweli. Mungu ile kesi akaiondoa, na ninaamini aliitolea mpaka sadaka. Hivyo tumeona Mungu akitenda kazi. Mpendwa, muujiza namba 1 ni kumwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Unapomwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako ni muujiza namba 1. Silaha namba 1 ya kumshinda shetani ni kutubu. Unapotubu unapata ujasiri wa kukiendea kiti cha rehema. Unapata ujasiri, uoga wa kumkimbia Mungu kama Adamu unatoweka kabisa. Hivyo mpendwa, nazungumza na wewe na nakusihi, kama ndo mara ya kwanza kukutana na kipindi hiki cha Kagoma John Kasagamba, makamu askofu au mchungaji kiongozi, ninaamini Mungu ana mpango na wewe. Kabla sijaokoka mimi nilikuwa na hofu. Nimewahi kuwa mwizi, mimi unayeniona. Nimewahi kuwa mlevi. Nimewahi kuwa malaya. Nimewahi kufanya mambo mabaya katika dunia hii. Nataka nikuthibitishie, hakuna tendo analotenda mtu. Ukiona mwizi anasukumwa na roho ya kuiba, malaya ana pepo la umalaya, mlevi ana pepo la ulevi. Kuna mtu anasema kunywa pombe sio dhambi. Nakwambia pombe ni dhambi, kwa sababu hakuna mtu anayekunywa pombe akabaki na akili zake. Pombe ni sumu inayoharibu ufahamu wa mtu. Anaweza kujisaidia mahali popote, hajali watoto wake wala watu wanaopita. Pombe ni sumu, ni madawa ya kulevya. Mungu atusaidie sana. Nataka nikuhakikishie, amini usiamini, haya mateso unayoyaona watu wanapitia, hakuna anayependa hata mmoja. Lakini ndugu, nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maisha nilionayo, wale watu niliokuwa nao huko Kigoma nilikotokea, nikienda tu wakinitazama, pamoja na kuwa nimezeeka, bado wananiona mimi kama ni kijana, kwa sababu siri hii ni ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Mpendwa, nikukaribishe. Huu unaangalia vipindi vyangu, vitaendelea kuruka kwenye mtandao kupitia mtandao huu ambao unauona leo. Naamini Mungu atakubariki, atakuinua. Davistar Mata ni watu ambao nimefanya kazi sasa, hii itakuwa mara ya pili. Na wewe kama uliniona zamani ukawa na jambo la kuniuliza, niulize. Hakuna shida, tumekwisha kuipeleka kwa Yesu, isiishe, haijawahi kutokea. Inaweza umekutana na mitume, manabii, watumishi feki ambao wanataka kuanza kukwambia leta hela, tuma fedha kwenye namba hii. Ukisikia mtumishi anakuambia tuma fedha kwenye namba hii, huyo mtumishi achana naye. Achana naye kwa sababu gani? Kwa nini atangulize fedha? Kwa nini fedha iwe namba moja? Namba moja liwe tukio la uponyaji au shida yako ipone. Mungu atusaidie sana. Napoendelea mbele, nikiri wazi kwa habari ya hapa nilipo sasa. Wewe uliyenitazama zamani, Mungu amenipanua. Nina makanisa karibia 7. Nilipokuwa nafanya hii kipindi na ndugu hawa, nilikuwa bado na kanisa moja. Leo na makanisa 7, watu wameokolewa, kazi ya Mungu imeendelea. Wale washabiki wangu kwenye vipindi vyangu, Mungu abariki sana. Nimeona niwasalimie na niwakaribishe Kahama. Mnaweza kuja Kahama, karibuni sana.
Amina, mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana.
Yeah.
Mawasiliano yako japo nitaweka kwenye video hapo.
Ni vizuri nikawatajia ni 0754. Kwa mtandao wa Tanzania unaanza na plus 255 700 75 754 045 576. Unawasiliana na mimi WhatsApp kwa namba hiyo. Pigie kwa WhatsApp utanipata, tutashauriana. Inawezekana unapitia vitu vigumu ambavyo ni siri yako. Kuna watu wamefungwa, kwa mfano waliopoza. Aliyepoza wengi nimeombea wakasimama, wengi ni mapepo. Kwa hiyo kwa kupoza usikate tamaa, nipigie simu, nitakuombea kwa simu kama uko mbali na mtafunguliwa. Unapitia changamoto gani, utafunguliwa. Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Amen, amen.